Thalithan, sababu ya tatu, as-salatu ni swala, lianna as-salata hiya umudu ad-dini wa mizanu al-imani fil islam, kwa sababu hii sala ndiyo uti wa mgongo wa dini yetu ya Kiislamu, wa mizanu al-iman, na ndiyo mizani ya huyu ambaye ni mu'min fil islami, ndani ya Uislamu. Mtu ambaye kwamba anayesali, mtu yule ambaye anayeswali huwa tunapata kipimo cha imani yake, ndiyo tunafahamu ya kwamba huyu mtu ni Muislamu, huyu mtu amesimama katika njia iliyokuwa sahihi ya Allah jalla fi'ala. Mata dakhalat albaita, wakati wowote swala itakapoingia ndani ya majumba yetu, imtalaa bin-nuri wal amani, majumba yatajaa mwangaza wa Allah subhanahu wa ta'ala, na itapatikana amani ndani ya majumba yetu. Liman aqamaha kama awsa Allahu wa amara, lakini ni kwa yule ambaye ataisimamisha swala hiyo kama alivyohusia Allah jalla fi ula na kama alivyoamrisha Allah jalla fi ula. Kanat lahu wiqayatun min alfahshai walmunkar, hapo swala yake itakuwa ni kinga kutokamana na mambo yaliyokuwa maovu na mambo yaliyokuwa machafu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa aqimi salata, nasimamisha swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inamkataza mtu kutokamana na uovu na machafu. Kwa hiyo jambo la pili ambalo linatakiwa kwa huyu ambaye kwamba ni Muislamu, kwa huyu ambaye kwamba anahitaji familia yake iwe ni kiburudisho cha macho, iwe ni kifurahisho cha macho yake, anatakiwa aiamuru swala ndani ya nyumba yake. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 45. Faman arada an taqarra ainahu biailatihi, yule ambaye anayetaka jicho lake liwe ni kifurahisho katika familia yake, falyamuruhum bisalah, aiamrishe familia yake jambo la sala, wayasbiru alaihim, na awe na subra juu ya kuiamrisha familia yake, wasayara nataijuha alkabirata, na atakwenda kuyaona matokeo na faida yake kubwa katika nyumba kama hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa'mur ahlaka bisalah, anaambiwa mtume wa Allah, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka, Muhammad, waamrishe watu wako, amrisha familia yako, amrisha watoto wako, amrisha wako zako, bisala, jambo la kusali, wastabir alaiha, na uwe mvumilivu na mwenye subra juu ya kuwaamrisha familia yako jambo la kusali. Hii ni Suratu Taha aya nambari 132. Wapenzi katika imani, haya ni mambo matatu ambayo tuliweza kuyaangazia katika Ijumaa iliyopita. Leo insha Allahu taala nitamalizia mambo mawili yaliyosalia kwa uwezo wake Allah jalla fi ula. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tumeyaona mambo matatu ya mwanzo ambayo ni miongoni mwa mambo tutakapoyafanya kwa familia zetu, familia zetu zitakwenda kuwa kifurahisho cha macho yetu. Familia zetu zitakwenda kuwa ni kitu ambacho kinaburudisha macho yetu, Ni familia ambayo kila mmoja atakapoitazama na kuiangalia, familia ile itakuwa inamfurahisha katika macho yake. Na sidhani kwamba hakuna Muislamu ambaye hataki kuiona familia yake anapoitazama na kuiangalia inamfurahisha. Sidhani kwamba hakuna Muislamu ambaye atakuwa tayari akiangalia familia yake inafanya mambo ambayo ni ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, mambo ambayo ya kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Kila mmoja anahitaji anapoiangalia familia yake awe anafurahi katika macho yake. Na tumeona kupitia Hasanul Basri alipoulizwa qurratu a'yun maana yake ni nini, akasema ni pindi yule mke na mtoto atakapokwenda kumtii Allah jalla fi'ula. Wakati ule unaingia ndani ya msikiti, unamuona mtoto wako yuko swafu ya mbele, anaswali sunna, yuko kwenye faradhi. Unapomwangalia yule mtoto macho yako yanafurahi, unasema alhamdulillah, namshukuru Allah, sifa njema zote ni za kwake. Kwa sababu gani? Huu si uwezo wangu, ni uwezo wake. Allah amemuongoza mtoto wangu, leo yuko swafu ya mbele. Leo unatoka msikitini unakwenda nyumbani, unamuona mke wako yuko juu ya mswala au mkeka, anasali, anamwabudu Allah jalla fi'ula. Wakati unamwangalia macho yako yanafurahi. Hiki ndicho kiburudisho cha macho.